Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, mtetezi ya wanyonge, ya kwamba tuko na ndugu wetu hapa ambaye ni kijana barubaru, kijana rika ya kijana yangu, kwa sababu mi pia ni mzazi. Mwanangu amejoin hii mwaka grade 9, so najua maana ya masomo ni kitu gani. So anaposema kwamba anaingia grade 9, nina feel ile uzito ambayo mimi mwenyewe nimepitia Januari ama Disemba nikitafutia watoto wangu vitabu ya grade 9. So mimi naomba wale marafiki zangu asua, ukweli semwe, nimesikia Mheshimiwa Dennis Wanjala Nuru Okanga akitaja mambo ya Amerikani. Hakika watu wa Marekani wameshika watu wa bunge. Hata mimi niko na followers sana, na wengi wao ambao wananisaidia sana ni watu ambao wanatoka Marekani. So tunaomba wale Wakenya ambao wako Marekani, tuwaomba, si mimi kama mjukuu, naomba kwa niaba ya huyu kijana apate elimu, kwa sababu kuna siku moja ambayo akisoma atasaidia mmoja wetu hapa katika bunge la mwananchi ama Kenya mzima, kwa sababu atarudisha mkono, kwa sababu yeye pia alisaidiwa na wale ambao watu ambao kuna moyo ya ukunjufu, moyo ya huruma. Vile vile nataka kuomba hivi ya kwamba kwa hii nataka niombe Mheshimiwa Maina Njenga ya kwamba najua kwamba uko na hutu na roho ya kusaidiana, kwa sababu we si mwanasiasa ambaye umechaguliwa. Ninakuomba hii kwa niaba ya huyu kijana, tafadhali msaidie huyu kijana aingie, akimaliza grade 9 aende hadi form 4, kwa sababu tutaweza sema kwamba grade 9 kisha baadaye itashindwa kutekeleza iende mbele. So tunaomba, si lazima utumie pesa, lakini tunataka kama kuna mtu ambaye anaweza kulipa karo ya huyu kijana shule, hata kama ni 3 years, 1 year, 2 year, hivyo hivyo, ili apate kusoma. Lengo yetu kuu kama bunge la mwananchi hapa ni kuweka elimu isonge mbele, kwa sababu elimu ni kitu ya maana. So ninawaomba wale marafiki zangu, wale ambao ni watu ambao nikiongea wanasema kwamba ninazungumzia on behalf of Kenya, huu pia ni Mkenya. Mimi kwangu kama mjukuu wa Bunduki, naomba ya kwamba msaidie ile kidogo ambayo mngenitumia, mtumie huyu kijana apate, kwa sababu mamake ni mgonjwa. So mamake hawezi kumwamudu gharama yake elimu, kwa sababu mamake pia ni mgonjwa na mamake pia ni mjane, babake alifariki mwaka mingi iliyopita. So tunaomba tafadhali kwa unyenyekevu.
Na ngo amemtupa hapa Nairobi.
Na hii shida imetufikia kwa sababu gani? Mambo ya hanko yake alimwadaa mama yake ya kwamba akuje Nairobi ili apate kusomeshwa. So tunaomba kwa unyenyekevu ya kwamba tafadhali, huyu ndio mtoto wa tatu katika bunge la mwananchi ambaye tunamsomesha. Mungu awabariki na Mungu azidi kuwa nanyi.
Suba, mimi nilikuwa naomba hivi Wakenya, tafadhali naomba tu msaidie ndugu wetu. Unajua huyu kijana ametegemea mamake, mamake ni mgonjwa na anafaa aende shule, na kupata kijana kama huyu anakuja mahali kama hapa asaidiwe aende shule. Huyu ni kijana anapenda shule, hata mmesikia venye amejieleza, anatamani kukuwa kiongozi wa hii Kenya. Sasa mimi nataka kuomba supporter wote wenye wanaonaga Kidero akiongea, najua niko na supporters wengi, naomba mtusaidie huyu kijana aende shule. Tunaomba tafadhali, huyu kijana akienda shule tutafurahi, kwa sababu huyu kijana mdogo akikaa kama aendi shule ataingia kwa vitu zenye hazifai, na vijana kama ndo tunategemea. Tunaomba viongozi wote mwenye uko na roho ya utu, unajua kijana anafaa aende shule, mtusaidie. Pesa yote mko nayo mweke kwa hiyo namba yenye mmesomewa hapo. Na nataka niombe mtu kama nani anatembea, fanya ile kitu yenye ulifanya kwa huko kwa matanga. Sitaki nitangaze mambo ya matanga hapa, fanya venye ulifanya huko kwa matanga. Huyu pia kijana siku moja umesikia anataka kuwa politician, venye unataka kiti ya urais, huyu kijana anaweza simama na wewe hata wewe. Naomba kwa heshima wa Kenya msaidie huyu kijana, asanteni. God.
Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Ningeomba wale wafuasi wangu na wale pia watu wenye wanitaki. Saa hii si saa ya siasa. Saa hii ni saa ya usaidizi. Mimi ningeomba huyo kijana kumchangia pesa itakuwa ni short term solution. Tukitaka long term solution kwa ule mtu mwenye anaweza manage, anaweza afford labda kulipia huyu mtoto hata kama ni school fee term moja, hata kama ni school fee term mbili, hata kama ni season mzima. Ningeomba after 2 weeks ama after 1 week huyu kijana ana travel leo, anaenda nyumbani, anaenda kujoin shule. Ile siku akisha join, tutawaletea account number ya hiyo shule ambapo tutawasomea hapa. Ule mtu mwenye anataka kulipa fee, unaweza lipa hata direct, si lazima pesa ipitie kwa Songa Songa, kwa sababu kuna watu wengine pia wanafikiria ati watu wa Jacaranda wametengeneza nini ya ukora ya kukon watu. Kwa hivyo after 1 week tutawaletea account number ya shule yenye huyu kijana ataingia. Kwa hivyo mtu mwenye atakuwa anajaribu kusaidia huyu mtoto, Unaweza msaidia direct hata bila communicate. Wewe unaweza msaidia tu direct kwa shule. Asanteni sana kwa wale wenye wanatuwatch, asanteni sana.
Nani? Nimekuja kababa.
Songa songa.
Asante sana. Sawa sawa, mimi naongea tu kidogo. Asante sana kwa majina, mimi ni Kedi Songa Songa as usual. Mimi nasema hivi, mafans wangu wote, unajua vile nimesimama na watu na ukweli ndio tunaongea. Mimi huyu kijana ni kama mtu ananifuata, na mimi nimekaa na yeye for 5 days, na mimi nimelia sana nikiona mtu anateseka, na anko yake alinidanganya, but I don't want to mention jina yake, but wale mafans wangu, haki naomba, mimi nimekuja mbele yenu, mimi hakuna kitu naweza pea mafans wangu kwa apart from kusimama nao watu na kusema ukweli. Hiyo ukweli nasema matunda kweli ya huyu jamaa, nipate tu hata moja. Wale mafans wananisaidia, mimi najua wananisaidianga. Kwanza unatoka Israel, sitaki kutaja jina hiyo mama, simama na huyo msichana. Wale wanatoka US, Europe mzima, simama na huyu kijana yangu. Na namba yangu nitasema ni 01 10 31 12 73. Nataka kumwambia bosi wangu, najua watu watamnini. Bosi wangu Millicent, demu wa Facebook, kuna watoto mnasaidia Millicent. Saidia huyu kijana. Saidia huyu kijana. Hata kama utamlipia tu term moja Millicent, mimi nitashukuru sana. Najua hii clip utaona na namba yangu uko nayo, upigie. Na to make it worse, mama yake pia ni mgonjwa, kusema tu kweli. Mama yake ako na ugonjwa ya pressure. Ule daktari, madaktari, ule daktari, ukijua wewe daktari utaona hii clip. Mama ya huyu kijana ako na ugonjwa ya pressure, baba yake alishakufa kitambo. Daktari, unaweza saidia huyu kijana, kijana yangu huyu kijana. Namuita kama huyu ni kama kijana yangu. Sasa saidia huyu kijana yangu, one day one time mimi nikirudi huku nyumbani, nikisimama vile nataka kusimama, akui mtu anaweza kunisaidia kupiga kampeni. Aseme kuseme tu kweli, Songa Songa nilisaidia huko kama tukuko Nairobi. Naweza kuwa kama hivi naweza sema huyu kijana nilimtoa mahali mpaka sasa yeye ni daktari. Anisaidia hata anaweza kunisaidia kupiga rambe, mimi pia nifike huko mbele. One day one time najua Mungu atatusaidia. Na wanabunge watu wanatutusi sana, lakini tunafanya matunda. Mimi najua Mungu ndiye alileta huyu kijana nyumbani. Tusikasirike. Mungu ndiye alifanya huyu anko yake amdanganye kuja hapa na ameingia kwa mkono pao. Kweli ama si kweli? Kijana unaenda kusoma. Kitabu mbele, wasichana nyuma. Wasichana utapatana hii university. Umesikia mama? Wasichana nyuma, kitabu wapi? Ukienda Kenyatta University ama Nairobi University utapata msichana mzuri ametoka Kongo, anakuja anasoma hapa na hapa. Usipelekee mama yako tena, unataka uende, unaenda kwa miwa juu miwa iko nyumbani sana. Unaenda kwa miwa kabla usome tunalipa school fee, wewe unaingia kwa miwa mjoro mjoro hivyo. Hiyo utakuja nyumbani very soon, utakuja nyumbani. Nikipata unasumbua mami, utajua ujui. Takupeleka kwa chief, juu mimi hakuna kitu naogopa. Utandikwe ni hivyo. Sitaki mtu anaibaiba mkuku nini. Hiyo kuchoma unajua tu watu wa Migori vile wanakaa. Asanteni mandugu zanguni. Asanteni.